Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wadau wengine wa masuala ya kiusalama na wananchi wanaochukia vitendo vya kihalifu wamefanikiwa kumkamata Isaya Joel Mzava mwenye umri wa miaka 59, mkazi wa Bunju Beach Kinondoni, ambaye alimshambulia na baadaye kumuua kwa kutumia kitu chenye ncha kali mke wake Irene John Mzava mwenye umri wa miaka 56, mfanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania yani TRA, mkazi wa Bunju Beach, Januari 26 mwaka 2021 majira ya saa 6 usiku katika maeneo hayo ya Bunju Kinondoni. Baada ya kufanyika kwa mauaji hayo, mtuhumiwa huyo alitoroka na kuelekea mkoa wa Kilimanjaro kwa kutumia gari namba T727 DKK aina ya Toyota Harrier, ambapo alipobaini anafuatiliwa alilitelekeza gari hilo Moshi mjini na kuelekea mkoa wa Arusha. Jeshi la polisi likaendelea kumfuatilia ambapo kimbilia mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama mjini, na wakati ufuatiliaji ukiendelea alibaini tena na hapo akakimbia kuelekea mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba.
Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wadau wengine wa masuala ya kiusalama, lakini pia wananchi wanaochukia vitendo vya kihalifu, limemkamata mtuhumiwa ambaye amefahamika kwa jina la Isaya Joel Mzava mwenye umri wa miaka 59. Huyu ni mfanyabiashara ambaye anakaa eneo la Bunju Beach, Kinondoni, Dar es Salaam. Mtuhumiwa huyu amekamatwa kwa tuhuma za kumuua mke wake ambaye amefahamika kwa jina la Irene John Mzava ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 56 na alikuwa ni mfanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, hapa jijini Dar es Salaam. Tukio hili la mauaji lilifanywa na mtuhumiwa Isaya Joel Mzava tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2021, na mara baada ya tukio la kumuua mke wake alitoroka huku akitumia gari namba T 727 DKK aina ya Toyota Harrier nyeusi na kukimbilia mjini Moshi. Baada ya kufika Moshi, mtuhumiwa alivyobaini anafuatiliwa na askari polisi, alikimbilia Arusha na baadaye akakimbilia mjini Kahama mkoa wa Shinyanga, na baadaye alivyobaini anafuatiliwa zaidi alikimbilia katika kijiji cha Kagoma kilichopo wilayani Muleba mkoani Kagera. Tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2022 mtuhumiwa huyu alikamatwa katika kijiji hicho cha Kagoma wilayani Muleba na baadaye amesafirishwa na kufikishwa jijini Dar es Salaam kwa hatua zaidi za kisheria. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linasisitiza kitendo kilichofanywa na mtuhumiwa kilikuwa ni kitendo cha kikatili au kitendo cha ukatili uliopita kiasi, na jeshi lilifanya kila jitihada kuhakikisha kwamba mtuhumiwa anakamatwa na hatimaye anafikishwa kwenye vyombo vingine vya dola vya kisheria ili hatua ziweze kuchukuliwa. Wito wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam: mtuhumiwa yoyote asijidanganye anapofanya tukio la kihalifu, jeshi litamfuatilia popote ndani ya kanda maalum ya Dar es Salaam au nje ya kanda maalum ya Dar es Salaam, na kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola na wananchi wanaochukia vitendo vya kihalifu, ni lazima mtuhumiwa akamatwe.